السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقد ألسنتنا يفقه إخواننا أقوالنا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال رحمه الله: باب ما جاء في كحل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Huu ni mlango wa 7 min hadha alkitab الشمائل المحمدية, mlango unaozungumzia wanja wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Babu ma jaa fi kuhli rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mlango uliokusanya yale yaliyopokewa kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam kuhusiana na wanja. Tunapozungumzia wanja ni kitu kinachojulikana, lakini wanja uliokuwa unatumika wakati huo kama tutakavyokuja kuona ni wanja wa ithmidi. Sijui Kiswahili chake nini, lakini wanasema ni aina ya jiwe lilikuwa linasagwa mpaka linakuwa laini, alafu hicho kilichosagwa ndicho kinachoitwa wanja, kiasi ya kwamba ukipuliza hivi ule wanja unatawanyika na kupeperuka. Kwa hiyo wakati huo walikuwa wakishasaga hili jiwe, wanachukua huo wanja wanaweka ndani ya jicho, ndani ya jicho kabisa. Na katika faida zake kama alivyoeleza Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala kwenye kitabu chake Zadul Ma'ad, ameeleza kwamba wanja huo una faida nyingi, na baadhi ya faida zimetajwa kwenye hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tutakuja kuziona kwenye mlango huu. Lakini miongoni mwa faida ambazo wamezitaja wanachuoni akiwemo Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala, anasema wa fil kuhli hifdhun li sihhati al-ain, wa fil kuhli hifdhun li sihhati al-ain, na katika kutumia wanja kunalinda afya ya jicho. Miongoni mwa faida za huo wanja ni kulinda afya ya jicho. Wa taqwiyatun linuri albasir, na kuongeza ile nuru ya kuona, uwezo wa kuona. Wa taltifun lilmadati arradia wastikhrajun laha, lakini kadhalika kutumia wanja kunaondosha vumbi na uchafu uliomo kwenye jicho. Ma'zinati fi baadhi anwa'iha, pamoja na kwamba miongoni mwa faida ni kupendezesha jicho kwenye baadhi ya aina za wanja ambazo mtu anaweza kutumia. Qala walahu inda an-naumi mazidu fadlin, na kuutumia wanja wa aina hiyo wakati wa kulala kuna faida ya ziada katika kusafisha jicho na kuongeza nuru. Mwisho akasema walilithmidi min dhalika khasiyya, na kutumia wanja wa ithmid kuna upekee. Na kwa bakti nimewahi kuona aina mbalimbali za wanja, na kuna aina fulani leo nimekuja nayo na hisi itakuwa inafanana, kama sio yenyewe inafanana na huo wanja ambao unaitwa wanja wa ithmid. Wanja huu unapatikana kwenye baadhi ya maduka, lakini ni maduka maalumu mno, na katika jamii ambazo zinautambua huu wanja na zinautumia ni pamoja na jamii za Wahindi. Huu ndio wanja wenyewe, kama mtauona kwa ndani ni kama vumbi, naona nyeusi, ni kama vumbi tu ndani.
Tafuta tuone.
Ha? Kama mtaridhia mtu mmoja tumpake kama sample. Huu wanja mara nyingi unakuwa na hiki kijiti, unakiona hiki?
Elmil cha kupakia wanja. Kwa hiyo kinachofanyika na huu wanja, hakika faida zilizotajwa kwenye hadithi ambazo tutakuja kuziona ndio faida zinazopatikana kwenye wanja huu, tofauti na aina mbalimbali za wanja ambazo baadhi ya wanaume hutumia, lakini pia wanawake hutumia wanja tofauti na wanja wa aina hii na wanja unaofanana na huu. Mara nyingi inakuwa ni pambo tu kwenye jicho, na mara nyingine huenda ikawa ni wanja wenye madhara. Ndio maana baadhi ya wanachuoni hasa wa zama hizi wamesema malengo makubwa ya mwanamume kupaka wanja ni haya yaliyokuja kwenye hadithi ambayo tutakuja kuyaona. Kwa hiyo wanja ambao haukamilishi malengo hayo, bali ni mapambo tu, wanasema wanja huu inapendeza kutumiwa na wanawake, si wanaume, kwa sababu wanja ambao wanaume wanatumia zaidi ya kulipamba jicho, lakini unakwenda kusafisha jicho, unaongeza nuru kwenye jicho, unatoa uchafu kwenye jicho. Huu wanja una gredi na huu ni wa gredi ya juu zaidi nilivyoambiwa na mtaalamu. Tayib. Naona hiki kimetoka kina vumbi. Ukipuliza hii inaondoka yote. Lakini huu ndio wanja wenyewe. Ni upunguze kidogo. Ikishabaki kama hivi, unafungua jicho, unapaka ndani ya jicho. Unapaka mara ngapi tutakuja kuona kwenye maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini nimeona nije nao iwe kama mfano wa wanja unaokaribiana na wanja wa ithmid. Inawezekana ukawa ndio huu huu, sina uhakika kwa kusema kwamba huu ndio wanja wa ithmid, lakini yaliyotajwa na Mtume alayhi salatu wasallam miongoni mwa faida za huo wanja zote zinapatikana kwenye wanja huu. Nani aje hapa kama sample? Haiumizi, isipokuwa tu pita kwa hivi. Ukipaka huu wanja, ndio maana inapendeza usiku, jicho litakuwa linapuliza sana na utatoka machozi, lakini baada ya muda inapoa, na yale machozi yakitoka yanatoka na uchafu. Baada ya muda jicho litatulia na utaona uwanja umejikusanya sasa kama kitope ambao unakuwa tayari nao umeshakusanya uchafu. Kwa hiyo utatoa tu kama tongo na jicho litakuwa zuri. Wakati huo huo, kadri unavyopaka ndio inatengeneza weusi kwenye nini? Kwenye jicho. Kwa hiyo ule uzuri ambao unatafutwa kwenye wanja pia nao upo automatic. Jicho moja tu la kulia, usifumbe. Fumbua, fumbua.
Hilo la kushoto. Hilo la kushoto.
La kushoto ili haina shida, hata la kushoto haina shida.
Hilo la kushoto.
Ukifumba hivyo si lipate jicho. Fungua, fungua, fungua.
Jicho wale wenyewe. Hapo sio kwamba nafunga mwenyewe, linajifunga lenyewe. Linajifunga lenyewe.
Aliache, aliache. Emjaribu kufumbua. Alifumbuki, akasubiri tu. Nenda kapumzike bana.
Maisha kwa kipofu.
Wala usilifikiche, liache tu. Litapoa baadaye, litaanza kupoa.
Anajiita mwenyewe na nimeenda.
Tayib. Hii ni aina ya wanja ambao wameutaja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwongozo wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam uko vipi katika suala la wanja? Je, yeye mwenyewe alipaka wanja au alihimiza watu wapake wanja? Na ni yapi maelekezo kama alielekeza watu wapake wanja? Alielekeza watu wapake wanja kwa namna gani? Hadithi zilizopo kwenye huu mlango zinaelezea hilo. Tukianza na hadithi ya kwanza ambapo ni sawa na hadithi ya 49 kuanzia mwanzo wa mlango. قال حدثنا محمد بن حميد الرازي قال حدثنا أبو داود الطيالسي قال عن عباد بن منصور قال عن عكرمة عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: اكتحلوا بالإثمد فإنه يجلو البصر وينبت الشعر. وزعم أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم كانت له مكحلة يكتحل منها كل ليلة ثلاثة في هذه وثلاثة في هذه.
رواه أحمد وابن ماجه والطبراني في المعجم الكبير والترمذي وقال حسن غريب. Hii ndio hadithi ambayo tunafungua nayo mlango huu wa saba. Hadithi inasimuliwa na Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma kuwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema, iktahilu bil ithmidi, jipakeni wanja kwa kutumia wanja wa ithmid. Tumeeleza kuwa ithmid ni aina ya wanja na asili yake ni jiwe ambalo linasagwa na rangi yake ni nyeusi, na ipo kadhalika rangi inayomili kwenye wekundu. Iktahilu, jipakeni wanja, bil ithmidi, kwa kutumia aina ya wanja ya ithmid. Ndio aina aliyoipendekeza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kama tutakavyokuja kuona ndio aina bora. Huenda zikawepo aina nyingine zinazo kamilisha malengo haya ya kutumia wanja, lakini iliyopendekezwa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni aina ya ithmid. Qala fa innahu yajlu albasar, hakika wanja wa ithmidi husafisha jicho. Wayumbitu sha'ra, na huotesha nywele. Nywele gani hizi? Zinaitwaje hizi? Kope. Wayumbitu sha'ra, na wanja wa ithmid unaotesha kope. Hizi ni miongoni mwa faida za kutumia wanja huo. Faida ya kwanza, inasafisha jicho. Faida ya pili, inaotesha kope. Na haya yote mwenye jicho anayahitaji. Kope ni katika vitu vinavyoonyesha yani umahiri wa juu wa uumbaji wa Allah Azza wa Jalla. Jicho hili ni kiungo muhimu sana, ni neema kubwa sana. Allah katujalia neema ya macho, alafu akayatengenezea kinga ambayo ni hizo kope. Kwa hiyo kadri kope zinavyokuwa kubwa, ina maana kinga ndio inakuwa madhubuti. Hatuzungumzi ule ukubwa uliopitiliza, lakini zikiwa ndogo pia zaidi, ina maana kinga ya jicho kwa nje inakuwa ni kinga dhaifu. Kwa hiyo yule mwenye kutumia wanja wa ithmid, katika faida kope zake zinastawi na kukua. Lakini kadhalika kutumia wanja wa ithmid kunasafisha jicho. Yuko wapi mwalimu? Linafunguka sasa hivi? Limeanzaanza eh? Litapoa alafu utalisikia tofauti kabisa. Na atalisikia jicho lake hilo tulopaka wanja limechangamka kuliko jicho ambalo hatujapaka wanja. Hizi ni faida mbili, lakini miongoni mwa faida ambazo wanachuoni wanazitaja katika faida za kutumia wanja, kama alivyoeleza Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala, ma'a zinati fi ba'dhi anwa'ihi, kuna baadhi ya aina za wanja zinaongeza uzuri wa jicho. Jicho kila rangi inapobaki kwenye asili yake na ikakolea ni katika uzuri wa jicho. Mfano huku ndani huku ya jicho tuna hiki kiduara cheusi kinaitwaje hiki? Mboni, eh? Na hii sehemu nyeupe lens. Haya, tubaki na majina hayo hayo. Huku ndani kuna hii mboni nyeusi na kuna hii lens kama alivyosema pale mtaalamu nyeupe. Lakini kuna kope pia asili yake ni nyeusi, eh? Kwa hiyo kila kitu kwenye jicho kikikolea rangi yake, hii ni ishara ya jicho zuri. Ndio maana wanawake wa peponi Allah Azza wa Jalla katika uzuri wao alioutaja ni pamoja na uzuri wa jicho. Bali jina la wanawake wa peponi wanaitwaje? Hurul Ain. Hurul Ain, hili jina lote ni sifa ya jicho. Hurul Ain, jina la wanawake wa peponi, eh? Lakini hili jina lote limezingatia nini? Jicho tu. Al-hur, al-ain. Hur ni wingi wa haura, ain ni wingi wa aina. Hur, haura. Haura, mwanamke ambaye anaitwa haura ni yule ambaye jicho lake sehemu ya, mmesema inaitwa mboni, eh? Mboni ni nyeusi na hiyo lens ni nyeupe. Yaani mboni imekolea katika weusi na lenzi imekolea katika weupe. Huyu ndio mwanamke ambaye anaitwa haura. Aina ni mwanamke mwenye jicho kubwa.
Kwa hiyo alhur alain, ukiangalia jina lote ni sifa tu ya jicho kwa wanawake wa peponi. Lakini kadhalika wanaume watakaoingia peponi, imekuja katika hadithi kwamba macho yao pia ni mazuri. Hadithi ya Anas ibn Malik amesema Mtume alayhi salatu wassalam, yadkhulu ahlul jannati aljanna jurdan murdan mukahhalina bani 33. Yadkhulu ahlul jannati aljanna, watu wa peponi wataingia peponi, jurdan, ngozi zao zikiwa hazina malaika. Malaika haya nywele nywele hizi, eh? Kama itakuwa kuna jina jingine hewallah, lakini ninaposema malaika nakusudia hizi nywele nywele. Kwa hiyo watu wa peponi wataingia peponi jurdan, mili yao haina nywele, murdan, videvu vyao havina ndevu. Sawa sawa. Mukahalina, macho yao kama vile amepakwa wanja, yani wana macho mazuri. Mukahalina, macho yao yana wanja. Na mashallah, yani kuna watu asili yao ni kama vile wamepaka wanja hata kama hawajapaka, lakini kuna wengine mpaka ipate hiyo rangi ni lazima wapake wanja. Ndio maana wakasema Waarabu, laisa takahulu fil ainaini kalkahli, yani aliyezaliwa na weusi kwenye macho si sawa na yule anayeutafuta weusi kwa kupaka wanja. Bimaana uzuri wa huyu ni uzuri wa asili. Kwa hiyo hata watu wa peponi wanaume pia wataingia peponi nao wakiwa na macho mazuri, macho ya wanja. Bani 33, umri wao ni miaka 33, ni ukamilifu wa ujana. Kwa hiyo katika faida za wanja ni pamoja na kupendezesha jicho, ni pamoja na kupendezesha jicho. Qala wazama, turudi katika hadithi. Wazama anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam kanat lahu mukhula. Ay wazama Ibn Abbas, na akatuaminisha Ibn Abbas, akaja na madai Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma kuwa Mtume alayhi salatu wassalam kanat lahu mukhula, alikuwa na chombo cha kuwekea wanja. Mukhula hapa ni hiki ndio tunakiita mukhula, hiki ndio kinaitwa mukhula, chombo cha kuwekea wanja, kiwe ni hiki au mfano wake. Almuhim ni kile kitu ambacho wanja unawekwa hapo na kuhifadhiwa. Yaktahilu minha, anajipaka wanja kutoka kwenye hicho chombo cha kuhifadhia wanja, kula lailatin, kila usiku, thalathatan fi hadhihi, mara tatu kwenye jicho hili, wa thalathatan fi hadhihi, na mara tatu kwenye jicho jingine. Kwa hiyo hapa katika faida tunazozipata ni kuwa Mtume alikuwa anapendelea kupaka wanja usiku. Yaktahilu minha kulla lailatin, anapaka wanja kila usiku. Ndio maana Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala akasema kupaka wanja usiku kuna ziada ya fadhila, kuna ziada ya fadhila kwa kuwa Mtume alikuwa anapaka wanja usiku, lakini kadhalika kiafya, kwa sababu jicho linakwenda kupumzika, hiyo dawa itafanya kazi zaidi kuliko wakati wa mchana ambapo jicho linakuwa na pirika pirika ya kutazama na mfano wa vitu hivyo. Lakini kadhalika hadithi inaeleza kuwa Mtume alikuwa anapaka mara tatu tatu. Hii ni tafsiri ya himizo lake wakati anaelekeza jinsi ya kupaka wanja. Aliwahi kusema idha iktahala ahadukum falyaktahil witra, anapopaka wanja mmoja wenu basi apake kwa mara za witr. Wakaeleza wanachuoni mara ya witr kwa namna mbili. Namna moja ni kama hivi alivyokuwa anafanya Mtume alayhi salatu wassalam, bimaana kila jicho witr, huku mara tatu na huku mara tatu. Kwa hiyo hiyo ni witr kwa kila jicho kujitegemea, tatu tatu. Lakini kadhalika kuna aina nyingine ya witr kama alivyoeleza wanachuoni, atakayepaka wanja kwa namna hiyo pia amepaka kwa witr. Hii inakuwaje? Anaanza jicho la kulia mara ya kwanza, anakuja la kushoto ya pili, anakuja huku ya tatu, anakuja huku ya nne, anamalizia hapa ya tano. Inakuwa mara tano kwa macho yote mawili. Na wanasema kwa aina hii ya pili ambapo witri kwa macho mawili kwa hizo mara tano, jicho la kulia linakuwa limetangulizwa kwa takriban mambo matatu.
Kwanza ndilo ambalo unaanza nalo na ndilo ambalo unamaliza nalo na ndilo ambalo litapakwa mara nyingi zaidi kuliko la kushoto. Kwa hiyo hapa inaonyesha fadhila ya jicho la kulia katika utaratibu huu kwenye kupaka wanja. Kwa hiyo ni mara mbili, zote ni witir. Ima iwe tatu kwa kila jicho kujitegemea, tatu kulia, tatu kushoto, au iwe mara tano kwa macho yote mawili, kwa maana unaanza mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Kwa hii mara ya pili jicho la kulia utalipaka mara tatu na jicho la kushoto utalipaka mara mbili. Hizi ni baadhi ya hadithi au ni baadhi ya faida ambazo tunazipata kwenye hadithi hii inayosimuliwa na Abdullah ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma. Hapa tukihitimisha hii hadithi ili twende kwenye hadithi inayofuata, Mtume alayhi salatu wassalam ameamrisha watu wapake wanja, lakini yeye mwenyewe kadhalika amepaka wanja. Kwa hiyo kupaka wanja ni sunnatun qawliya, kadhalika ni sunnatun fi'liya, ni sunna ambayo Mtume alayhi salatu wassalam kaihimiza kwa maneno yake, lakini ni sunna ambayo kadhalika Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam kaifanya kwa vitendo vyake. Hadithi inayofuata, qala hadathana Abdullah ibn as-Sabbah al-Hashimi al-Basri قال حدثنا عبيد الله ibn Musa قال حدثنا إسرائيل قال عن عباد بن منصور حا قال وحدثنا علي بن حجر قال حدثنا يزيد بن هارون قال حدثنا عباد بن منصور قال عن عكرمة عن ابن عباس قال كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يكتحل قبل أن ينام بالإثمد ثلاثا في كل عين. وقال يزيد بن هارون في حديثه إن النبي صلى الله عليه وآله وسلم كانت له مكحلة يكتحل منها عند النوم ثلاثا في كل عين. Hadithi hii haiachani na hadithi iliyopita. Mpokeaji kadhalika ni Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa mtume wa Allah sala na salamu zimfikie, yaktahilu qabla an yanama, anapaka wanja kabla hajalala. Wanja wa aina gani? Bil ithmidi, kwa kutumia wanja wa ithmid. Thalathan fi kulli ain, mara tatu kwenye kila jicho. Anaanza na jicho la kulia mara tatu na jicho la kushoto mara tatu. Mwalimu, tumalizie hii sunna kwako, maana tumekupaka mara moja, tumalizie huku mbili na huku tatu, sawa? Au kwa leo inatosha? Sababu ndo ameanza, kwa leo inatosha. Lakini likoje jicho sasa hivi? Mashaallah. Mara kwanza tukiweka ulisi kaa vile ndo linapasuka. Waqala Yazid ibn Haruna, amesema Yazid ibn Harun fi hadithihi, kwenye hadithi aliyoipokea, inna nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam kanat lahu mukhulatun au mukhulatun, bwana mtume alikuwa na chombo cha kuhifadhia wanja, yaktahilu minha, anajipaka wanja kutoka kwenye hicho chombo, inda naumin, wakati wa kulala, thalathan, mara tatu, fi kulli ainin, kwenye kila jicho. Yaliyopo kwenye hadithi hii ndiyo tuliyoona kwenye hadithi iliyopita. Kwa hiyo ni kana msisitizo au ni kueleza kwamba hili la mtume kupaka wanja wa ithmid mara tatu tatu limepokelewa kwa njia mbalimbali. Hadithi ya 51 qala hadathana Ahmad ibn Mani' qala hadathana Muhammad ibn Yazid قال عن محمد بن إسحاق قال عن محمد بن المنكدر قال عن جابر هو ابن عبد الله قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عليكم بالإثمد عند النوم فإنه يجلو البصر وينبت الشعر. رواه ابن ماجه والترمذي وقال حسن غريب. Mpokeaji wa hadithi hii ni Jabir ambaye ni Jabir ibn Abdullah Al-Ansari. Yeye mwenyewe ni sahaba na baba yake kadhalika ni sahaba, ni katika wale masahaba walioshiriki Bai'atu Ridwan, na alikuwa ni msomi. Amefariki mwaka wa 78 min alhijrati an-nabawiyya. Anasimulia Jabir Ibn Abdullah radhiyallahu anhuma kuwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema, alaikum bil ithmidi, jilazimisheni na kutumia wanja wa ithmid inda naum, wakati wa kulala. Kwa nini? Katika faida zake, fa innahu yajlu albasar, hakika wanja huo husafisha jicho, wa yumbitu sha'r, na huotesha kope. Hizi faida vile vile tumeziona kwenye hadithi ya kwanza iliyopokelewa na Abdullahi ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Faida tunayoipata kwenye riwaya hii inaitia nguvu riwaya iliyopita kwamba maneno haya aliyoyasema Mtume alayhi salatu wassalam katika kubainisha faida za kupaka wanja hayajapokelewa na sahaba mmoja, bali yanapokelewa na sahaba zaidi ya mmoja. Hadithi inayofuata ya 52, qala hadathana Qutaybah ibn Sa'id qala hadathana Bishr ibn al-Mufaddal قال عن عبد الله بن عثمان بن خثيم قال عن سعيد بن جبير قال عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عليكم لا إن خير أكحالكم الإثمد يجلو البصر وينبت الشعر. Amesema Mtume alayhi salatu wassalam, hakika katika aina bora za wanja ni wanja wa ithmid. Kwa nini? Yajlu albasar, unasafisha jicho, wa yumbitu sha'ra, na unaotesha kope. Maneno haya ya Mtume alayhi salatu wassalam yanafanana na maneno tuliyoyaona kwenye hadithi ya Abdullah ibn Abbas iliyopita na hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhum, lakini hapa kilichozidi, inna khaira akhalikum alithmidu, maana yake kama inavyojielezea kwamba wanja uko aina nyingi, lakini aina bora zaidi ni wanja wa ithmid. Inna khaira akhalikum, hakika katika aina bora za wanja mnaotumia, alithmidu ni wanja wa ithmid. Wanachuoni wanatoa tahadhari kiafya, wanasema zama hizi kuna aina mbalimbali za wanja zinatengenezwa na nyingine huwekwa madini ambayo yanadhuru macho. Kwa hiyo Muislamu uwe na tahadhari, sawaan ni wanja unaotaka kutumia wewe mwenyewe au ni wanja ambao unapeleka kwa ajili ya familia yako. Tumeona baadhi ya wanawake wamepaka wanja, macho yakaanza kuwawasha, hatimaye yakatokea matatizo, mpaka mwisho wa siku ikawa ni operation. Nini? Ni wanja ambayo katumia, lengo ikiwa labda ni kujipamba zaidi, awe na muonekano mzuri zaidi, lakini kwa kuwa kuna baadhi ya vitu vyenye kudhuru, ikawa ni sababu ya macho yake kudhurika. Kwa hiyo tuwe na tahadhari wakati tunatafuta wanja. Tukipata wanja wa ithmid hakika ni vyema, lakini tukikosa wanja wa ithmid tutafute mwingine ambao hautakuwa na madhara. Hadithi ya mwisho katika mlango, قال حدثنا إبراهيم ابن المستمر البصري قال حدثنا أبو عاصم قال عن عثمان ابن عبد الملك قال عن سالم قال عن ابن عمر قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عليكم بالإثمد فإنه يجلو البصر وينبت الشعر. Anasema alayhi salatu wassalam, jilazimisheni na kutumia wanja wa ithmid, hakika unasafisha macho na unaotesha kope. Mukhtasari wa yale yaliyopo kwenye mlango huu, kupaka wanja kwa wanawake na wanaume ni maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini kadhalika tumeziona faida za kutumia wanja katika zile zilizotajwa kwenye hadithi, ikiwa ni pamoja na kusafisha macho na kuotesha kope. Na huenda wataalamu nao wa afya wameongeza zaidi na zaidi katika faida ambazo wameziona katika kulitafiti hilo, lakini sisi kwa sasa tunathibitisha hiki kilichoelezwa na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini kadhalika tumeona maelekezo ya Mtume alayhi salatu wasallam katika kupaka wanja, tulazimiane na idadi ya witir, ina mara tatu tatu kila jicho, kwa kuanza na jicho la kulia kumalizia na jicho la kushoto kama ilivyokuja kwenye hadithi, au kama ilivyoelezwa na baadhi ya wanachuoni, inawezekana witri ikawa ni mara tano. Unaanza na jicho la kulia, unakwenda kushoto, unarudi kulia, unakwenda kushoto, halafu unamalizia jicho la Kulia. Lakini kadhalika tumeona muda ambao Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anapenda kupaka wanja ni muda wa usiku. Hivyo inapendeza kiafya zaidi kutumia muda huo wa usiku pale unapokwenda kulala ukapaka wanja. Hakuna ubaya kupaka mchana, lakini usiku ni vyema zaidi, maana wakati huo ni wakati ambao jicho linakwenda kupumzika, dawa itafanya kazi vizuri. Albabu thamin, mlango wa 8. Babu ma jaa fi libasi Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mlango unaozungumzia yale yaliyopokewa kuhusiana na mavazi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mlango huu utazungumzia wasifu wa mavazi ya Mtume, aina ya mavazi ya Mtume, kadhalika hata rangi za mavazi yaliyokuwa anavaa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wal aslu fi libas al ibaha, na asili katika mavazi ni kufaa. Asili katika mavazi, ili mradi tu unakwenda kustiri mwili wako, inafaa kuvaa hayo mavazi. Ndio maana ukiangalia dunia, kila jamii ina mavazi tofauti. Nafikiri sisi Tanzania tu kama nchi kwa mfano, sijui mavazi yetu ni yapi, lakini ukienda wa Nigeria utaambiwa hili ndio vazi la wa Nigeria, wa Saudi hili ndio vazi la wa Saudi, wa Sudani hili ndio vazi la wa Sudani,
Na Wahindi pia.
Wahindi utaambiwa hili ndio vazi la Wahindi. Lakini wa Tanzania sijui vazi letu ni lipi hilo la stara. Lakini alhamdulillah, kwa kuwa hatuna vazi rasmi la stara, tunavaa kila vazi. Kwa hiyo vazi la Mtanzania ni vazi la kila nchi.
Lakini Wamasai wanalo lao.
Sisi tumekusanya.
Wamasai wanalo lao.
Masai ni kabila, nafikiri tukienda kwenye makabila inawezekana kila kabila lina vazi la icon ya nchi. Nafikiri yapo mavazi ya nchi labda yenye asili ya ngozi au mfano wake, lakini ni mavazi ambayo stara yake haijakamilika. Ala kulli hal, ninachotaka kukiwasilisha hapa ni kubainisha hukumu ya kuvaa. Hukumu ya kuvaa ni mubaha, mtu ajistiri. Yani sio lazima uvae kama wanavyovaa wa Saudi, sio lazima uvae kama wanavyovaa wa Morocco, hapana. Ili mradi utavaa nguo ambayo itakustiri. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam amesema, kulu washrabu walbasu watasaddaqu min ghairi israfin wala makhila. Kuleni, kunyweni, vaeni, toeni sadaka bila israfu wala kiburi. Wanachuoni baada ya kutueleza hii kanuni kwamba laslu fil libas alibaha, wakasema isipokuwa yale mavazi ambayo tumetahadharishwa na tumeonywa. Kuna aina ya mavazi tumetahadharishwa, hayo ni ya kuyaepuka. Mfano, mwanamume kuvaa isbal limekatazwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alifikia kutumia lugha ngumu, akasema ma asfala min alka'baini fil izari fa fi nar, motoni. Lakini pia alisema thalathatun la yanzuru Allahu ilayhim yawm alqiyama wala yuzakkihim wala hum adhabun alim. Watu wa sampuli tatu Allah hata watazama kwa huruma siku ya kiyama, hata watakasa na wataadhibiwa adhabu kali. Katika hao akasema almusbilu izarahu, ni pamoja na yule anayeburuza kikoi chake, ni pamoja na yule anayeburuza nguo yake. Kwa inawezekana nguo asili yake ni halali, labda kanzu, mubah kuvaa kanzu, lakini ukiburuza kile kilichozidi kinakutia ubayani. Kadhalika kuvaa hariri kwa wanaume, katika aina ya mavazi yaliyokatazwa kuvaa hariri kwa wanaume ni haram. La yatiyanna ala ummati zamanun yastahilluna alhira walharira walkhamra walmaazif, au kama qala alayhi salatu wasalam. Maana ya hadithi kwamba zitafika zama kwa umma wangu watu watahalalisha zina, yastahilluna alhira alfarj walharir, na watu watahalalisha hariri kwa wanaume, walkhamra, na pombe wataihalalisha, walmaazif, na ala za pumbao. Maana yake asili hivi vitu ni haram, zinaa haram, kuvaa hariri kwa wanaume haram, mziki haram, pombe haram. Lakini zitafika zama vitahalalishwa hivi vitu. Zinaa imehalalishwa sasa hivi jamani, Katika sheria bado ni haram, lakini dunia imehalalisha Zinaa kwa masharti madogo. Anayezini labda asiwe mwanafunzi chini ya umri wa miaka 18, lakini akiwa 18 na kuendelea akiridhia, he wallah, kama ataridhia wala hakuna ubaya basi. Lakini wanachoshauri tu jamani, mnatakiwa wazinifu mzini zinaa salama. Zinaa salama ni ipi? Mtumie mipira ili msipate mimba ambayo hamjajipanga nayo, ili msipate maradhi ambayo ni maradhi hatari. Jamani, hakuna zinaa salama, hakuna zinaa salama. Kila siku dunia maambukizi yanaendelea na maradhi ya ajabu ajabu yanaibuka kwa sababu ya zinaa. Na hili alilisema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, watu wachukue tahadhari watakavyochukua, madamu wanazini, hata watumie kondomu ya mbao, dharba ya Allah wataiona. Aliwahi kusema alayhi salatu wasalam kwenye hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, aliwaambia khamsun idha ibtulitum bihinna wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, kuna mambo matano yakikukuteni habari yenu kwisha, Allah awalinde na hayo mambo. La kwanza akasema alayhi salatu wasalam, lam tadhhar alfahishatu fi qaumin qat hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja' allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw, au kama qala alayhi salatu wasalam. Hautadhihiri uchafu. Alfahisha ni ule uchafu uliokubuhu, inaingia liwat, inaingia zinaa kwenye fahisha. Mashtadda alfuhshuhu, haitadhihiri uchafu wa aina hiyo mpaka watu wakauweka wazi. Illa fasha fihim at-ta'un wal awja', isipokuwa yataenea maradhi ya ajabu ajabu ambayo hayajawahi kuwepo. Madamu tu zinaa inaendelea, basi maradhi haya hayawezi kuisha. Na dunia inavyokwenda, unaweza ukasikia kuna mtu kagundua dawa ya ukimwi. Ukimwi ukiisha yanakuja mengine. Yani dawa ya ukimwi ikipatikana na ukimwi ukaisha kabisa, sio kwamba maradhi ya zinaa yameisha. Madamu zinaa ipo, yatakuja maradhi mengine yataitesa dunia. Dawa pekee ya zinaa ni kuacha. Yani dunia inatakiwa ijifunze. Uislamu umeruhusu mwanamme kuwa na wake zaidi ya mmoja mpaka wanne. Kihistoria haijawahi kutokea mwenye wake wanne kabaki na wake zake wanne, na hawa wanawake wanne wamebaki na mume yao mmoja wakapata magonjwa ya zinaa. Labda Allah amue tu kuwatahini, lakini si kwa sababu eti ya ndoa hii kwamba huyu mwanamume mmoja na wake wanne wamepata haya maradhi, abadan. Labda itokee kwa njia ya mtihani, lakini mchepuko mmoja tu anatosha kukupa ukimwi, mmoja tu anatosha, alaysa kadhalika? Kwa hiyo watu wasipigane vita na sheria, waifuate sheria. Hakunaga zinaa salama jamani, hakunaga zinaa salama. Madamu ni zinaa tayari ni haram, na yale yaliyoelezwa na Mtume alayhi salatu wassalam yataendelea kutokea. Kwa hiyo katika aina ya mavazi yaliyokatazwa ni mavazi ya hariri kwa wanaume. Ni haram kwa wanaume katika hii dunia. Watayavaa wapi? Fil janna, peponi. Taban wanaume watavaa hariri na watapendeza kwa mavazi ya hariri. Yalbasuna min sundusin wa istabraq mutaqabilin, watavaa sundus na istabraq, hariri nyepesi na hariri zito, ni katika mavazi ya peponi. Kwa hiyo wewe mwanamume usivae hariri, lakini mwanamke duniani anaweza kuvaa hariri. Kadhalika katika mavazi yaliyokatazwa ni libasu shuhra, mavazi ya umaarufu. Mavazi ya umaarufu, yaani wewe ukivaa unataka utofautiane na jamii yako ile. Juzi nilimuona mtu mmoja bana, nafikiri yule ndo alinielewesha maana ya libasu shuhra iliyokatazwa na Mtume alayhi salatu wassalam. Yule bwana mwamjua, sijui atakuwa ni yeye mmoja au ana wenzake. Akivaa mavazi yake anakuwa na rangi mbili, huku kuna rangi kuanzia hapa, yani huku rangi yake na huku kiatu mpaka kofia, yani kama huku nyeupe na huku nyeusi, kofia ndio hivyo hivyo, nusu nyeupe nusu nyeusi, kiatu hiki huku cheusi hiki huku cheupe, suruali mguu huu mweusi mguu huu. Yani ukimwona yule kule wasema yule.
Hii inaitwa libasu ashura, yani watu wanatafuta umashuhuri kupitia mavazi yao, wale watofauti kupitia mavazi. Mtume akakataza. Naam, unatakiwa uvae vizuri, lakini mavazi yako yasiachane na mavazi ya jamii yako. Yanaweza kuachana katika muonekano. Huyu kavaa kanzu ya mtumba, kitambara kigumu, wewe umevaa kanzu mashallah mafuta, hii haina ubaya. Lakini wewe siku zote kituko chako ni kwenye mavazi yako. Kila asubuhi watu wanataka wakuone umevaaje. Yaani ikishafikia hatua hii, hii ndio libasu shuhra, imekatazwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kadhalika katika mavazi yaliyokatazwa ni mavazi ya jinsia nyingine ambayo ni maalum kwa ajili ya jinsia hiyo. Yaani mwanamme kuvaa mavazi ya wanawake au mwanamke kuvaa mavazi ya wanaume. Yaani kuna nguo jamii zimeafikiana kwamba nguo hii ni ya mwanamke, na kuna vipi tena kelele, na kuna nguo jamii zimeafikiana kwamba nguo hii ni ya jinsia nyingine. Sasa wewe mwanamme, mguu mosi mguu pili, wenda vaa kanga ya mkeo kwa sababu wenda bafuni, kwani hamna taulo? Kanga jamani, vazi la kike la kiume Tanzania. Usikute kuna nchi nyingine wanaume wanavaa kanga, watakuwa ni wao, lakini Tanzania kanga ni ya nani? Ndio maana hata baadhi ya makundi yanayopeleka watu hija, alama za wanawake wanawapa kanga, kwamba ili wanawake wa grupu hili tuwajue, nyi mtavaa kanga hizi za aina moja. Mtanzania mwanamume huwezi ukampa kanga, kwamba avae kanga kama kilemba au amekwenda hija avae kanga kuwa ni alama yake, utamjua umemtukana. Lakini wanaume tunafanya majumbani, toka chumbani unakwenda bafuni na ndoo yako ya maji na mswaki, umefunga kanga kiunoni, unataka nini? Taulo si zipo jamani? Taulo haina jinsia, mwanamke anatumia, mwanamme anatumia. Mute kabisa, au sio simu hii? Ah, kelele. Kwa hiyo wanaume wamekuwa majasiri kuvaa nguo za wanawake, na wanawake ndio usiulize. Siku hizi wanawake wanapiga mpaka kanzu, kanzu kabisa, na vilemba wametupokonya. Na kuna vilemba vya kiume siku hizi vinaitwa vya kike, mpaka ukivaa wewe mwanamume watu wanakutilia mashaka. Wametupokonya, sio vyao. Kama hawa wanaopandana migongo walivyotupokonya hii rainbow hii. Hii ipo zamani, lakini wameichukua wao. Siku hizi kuitumia pia tunapata wakati mgumu. Rangi saba hizi ambazo tunaziona wakati wa mvua, si ipo zamani kabla ya mashoga, lakini mashoga wameiteka. Siku hizi tunaogopa kuitumia hiyo rangi. Kwa hiyo wanawake wamevamia mavazi ya wanaume, masuruali ya kiume wanavaa wao, mafulana ya kiume wanavaa wao, sijui vitu gani vya kiume wanavaa wao. Wameingia mpaka kwenye kazi za kiume, madereva toyo siku hizi wanawake. Na utakuta wanaume ndio wanapenda madereva wa aina hiyo. Wanaume nao siku hizi wana toyo wao, sikia nina toyo wangu, akimuita ni dada kaja. Na mwanamke huku naye nina toyo wangu, akimuita ni kaka kaja. Dunia imechanganyika. Wa kiume kachoshwa na jinsia yake, wa kike naye kachoshwa na jinsia yake. Nasallallahu salama. Kwa hiyo katika mavazi ambayo tumetahadharishwa ni mavazi ya jinsia tofauti na jinsia yako. Mwanamke avae mavazi yake ya kike, mwanamme avae mavazi yake ya kiume. Na yale mavazi ambayo ni mavazi mchanganyiko, akitumia mwanamke na mwanamme sawa, mavazi hayo hayana wasiwasi, mfano wa shuka, mfano wa taulo na vitu vya mfano huo. Kadhalika katika mavazi yaliyoharamishwa ni mavazi ambayo ni maalum kwa watu wa dini nyingine mpaka yamekuwa ni nembo yao. Sawa sawa, mavazi nembo kwa watu wa dini nyingine, mavazi hayo ni haramu. Ana mavazi ambayo si nembo, bi maana asiyekuwa Muislamu anavaa na Muislamu anavaa, mavazi hayo hayana katazo. Mfano wa kuvaa koti la suti. Sawa sawa, hili ni vazi la kawaida, haijawa nembo ya Yahudi suti, wala haijawa nembo ya nani, ya Mnasara. Wewe Muislamu ukivaa tu labda full suti, unatakiwa uangalie hii suti sio ya hariri, Hii suti sio isbali na vitu vya mfano huo. Kwa hiyo kuna mavazi Waislamu wanavaa, wasiokuwa Waislamu wanavaa. Kwa mfano kanzu kwa Tanzania kawaida ni vazi la Muislamu, lakini kwa Wahaya haina Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Wahaya nafikiri katika utamaduni wao kanzu ni nguo ya heshima. Kwa hiyo yoyote kwao wanavaa kanzu, Muislamu na yule asiyekuwa Muislamu. Haya nilielezwa na rafiki yangu mmoja ambaye ni Muhaya. Sasa kama kadanganya, hii dhima inarudi kwake. Niliwahi kumuuliza fulani, mbona anapenda sana kanzu yule Muislamu? Akaambia sio Muislamu, Muhaya. Kulikoni? Akanambia Wahaya katika mavazi ya heshima kwao ni kanzu, haijalishi ni Muislamu au sio Muislamu. Kwa hiyo tusiache kuvaa kanzu kwa sababu labda kuna Wahaya sio Waislamu wanavaa kanzu. Wao wameamua kuvaa hivyo na ni vazi la stara, halijawa maalum kwao, na sisi tutaendelea kulitumia. Haya ni baadhi ya mambo yaliyopigiwa mstari mwekundu katika mavazi ambayo Muislamu anatakiwa ayachunge na awe na tahadhari nayo. Babu ma jaa fi libasi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwenye mlango huu kama tulivyoeleza, tutazungumza sifa ya mavazi ya Mtume alayhi salatu wassalam, lakini aina ya mavazi, kama ni kikoi, kama ni kanzu, kama ni suruali, kadhalika rangi za mavazi yaliyokuwa anayavaa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo muda umetutupa mkono kidogo, huu utangulizi ututoshe. Wiki ijayo insha Allah taala tutauanza mlango rasmi kuanzia hadithi ya kwanza na hadithi zinazofuata baada ya hapo. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.